Nazo. Changamoto ya kwanza ambayo tuliiona ni changamoto ya meza pamoja na miamvuli kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Yaani wafanyabiashara ndogo ndogo wamerudi sasa katika baadhi ya maeneo ambayo hapo awali tuliyazuia na tukawapanga maeneo yao stahili. Hivyo wamerudi, lakini na wengine wanatumia miamvuli. Ile miamvuli inazuia huduma zingine kwenye maduka mengine. Na kuna baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo utakuta na sufuria ambazo labda zinatosha kenta nzima amepanga barabarani. Hiyo inasababisha kwanza kuonekana kwamba anakwepa kodi, lakini la pili inafanya wale wanaouza sufuria katika maeneo mengine wasifanye biashara hiyo ya masufuria. Lakini sambamba na hiyo wapo wengine ambao wanatoa ile midoli ya kuwekea nguo, wanatoa na kuitandaza katika baadhi ya maeneo. Sasa changamoto hizo zinafanya biashara ya Kariakoo au soko letu la Kariakoo kupungua au kutoa ile thamani yake ya soko. Wanaotegemea kupata mteja anatoka nje ya Tanzania, anafika namna ya kupita, namna ya kutoka duka moja kwenda duka la pili inakuwa shida. Hivyo tulikaa tukafanya tathmini na hatua ambazo tumezichukua tutazisema. Lakini ya pili ni kuna baadhi ya wafanyabiashara wenye maduka ambao pia na wao wametumia nafasi hiyo kutapisha mizigo yao. Utakuta mtu ana bajaji au ana bodaboda, amezitoa bodaboda zote kwenye eneo ambalo watu wanapita kwa miguu au eneo ambalo wameweka eneo ambalo watu wanapita kwa miguu au wengine wameweka barabarani. Lakini ukienda kuna baadhi ya maduka wametoa ile midoli yote wameweka barabarani na wanauzia nguo eneo hilo. Wapo wengine ambao wanauza friji, ukienda maeneo wanauza friji, utakuta kabisa amezitoa friji, yani kama vile barabara imekuwa store. Wanatoa friji zote wanaweka barabarani, wanaanza kufanya biashara ya kuuza. Lakini wengine wapo ambao pia wametoa magodoro. Unakuta wametoa magodoro wameweka barabarani, watu wanaotaka kupita kwa miguu wanashindwa, wale wanaotaka kupita kwa magari wameshindwa. Changamoto hii imekuwa ni kikwazo kwa biashara au kukua kwa biashara katika eneo la Kariakoo. Lakini pia changamoto hii inawafanya ndugu zetu wa TRA kutokujua ni wakati gani kwamba hii bidhaa imeuzwa au bidhaa inauzwa. Kwa maana inaweza ikatumika kwa wakati mmoja au mwingine kukwepa kulipa kodi. Changamoto ya tatu ni baadhi ya wafanyabiashara, either machinga au wafanyabiashara wenye maduka. Utakuta wana marobota wanaenda katikati ya barabara, wanaweka marobota yao pale, wanaweka mizigo yao pale, wanajifanya wanaanza kutoa, lakini wakati mwingine wengine wanauzia pale pale au wanagawanya. Inafanya ile barabara isitumike na kwa wakati na au kwa mujibu ilivyotakiwa kufanyika. Jingine ni kwamba eneo la kushushia mizigo. Kwa changamoto hii inakuwa sasa kikwazo kwa wale wanaokuja kushusha mizigo. Hawajui eneo sahihi la kushusha mizigo au ni wakati gani anaweza kushusha mizigo. Changamoto nyingine ambayo tumeendelea kuipata ni baadhi ya parking. Wenye magari au wenye vikeri au wenye bajaji, kila mtu anapaki anavyoona inafaa kupaki. Mtu anaweza akapaki hata mbele ya duka au akapaki kwenye eneo ambalo hakupangwa kwa ajili ya kupaki. Hivyo hizi ni baadhi ya changamoto ambazo kwa pamoja tumekaa tukapitia tukaonyesha kwamba hizi ni changamoto, na kwa sababu tunakwenda kwa staili ya maridhiano, kwa majadiliano, kwa kufuata sheria na taratibu, tukaenda tukakubaliana. Nini ambacho tumeenda tumekubaliana? Cha kwanza, kwa maana kwa wale wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu machinga, wao warudi kwenye yale maeneo ambao walipangwa na tuliwapanga kwa ajili ya kufanya biashara zao ndogo ndogo. Watumie meza na miamvuli kama tulivyokubaliana hapo awali, sio kwa hii ambayo staili wanayofanya sasa. Lakini pia eneo ambalo halijapangwa ni marufuku kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwenda kujifanyia biashara, kwa sababu kwa kufanya hivyo ni kukiuka sheria. Lakini kwa ndugu zangu wafanyabiashara wa maduka, tumeshakubaliana kwamba kuanzia sasa, na tumeshatoa notisi, lakini pia tumepitisha magari ya matangazo kwamba kila mtu arudishe bidhaa zake ndani ya maduka kama sheria inavyotaka, kwamba sheria inataka kuweka bidhaa ndani ya maduka, sio kutapisha maduka bidhaa zao nje. Yeyote atakayekiuka basi sheria itafuata mkondo wake. Na tunachofanya kwa sasa sio kuchukua mali tu, tunakupeleka mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu wakati unapewa leseni ya biashara uko taratibu na sheria ambazo zipo.
Kwa majina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Kwanza kabisa nipende kumshukuru mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi Kwa busara zao za kuona changamoto tulionao Kariakoo. Ni ukweli usiofichika kwamba sasa Kariakoo wafanyabiashara walikuwa wanarudi kuwa wamachinga kwa sababu mazingira hayakuwa rafiki, na hiyo ingetokea kupoteza kodi na changamoto nyingine nyingi za mapato ya jiji na ya serikali kwa ujumla wake. Mkuu wa wilaya ameliona hili, kushirikiana na mkurugenzi tumeweza kukaa pamoja na kutukutanisha na wamachinga. Tumekaa kama familia, tumeweza kujadiliana nao, tumeunda kamati na tumezunguka na tumekubaliana. Na kamati hii imeleta mrejesho na yote tuliyozungumza mkuu wa wilaya tumekubaliana kwa pamoja. Naamini kabisa kwamba sasa Kariakoo itabadilika na Kariakoo itaenda kufunguka, wafanyabiashara watafanya biashara kwa uhuru, na tukishirikiana pamoja na wamachinga na serikali yetu ya wilaya na mkurugenzi wetu, kodi na amani kubwa itapatikana Kariakoo.
Naomba niungane na mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara lakini machinga kwa soko letu la Kariakoo kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa kweli namna ambavyo tunaliendea jambo hili ni busara kubwa sana imetumika. Jambo hili limekuwa shirikishi kwa kiwango kikubwa sana. Kabla ya kufikia hitimisho hili, tumekuwa na vikao kadhaa na wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, lakini shirikisho la machinga. Tumejadili kwa kina, lakini hatimaye tukaweza kuunda kamati maalum ambayo ilikuwa na composition ya jumuiya ya wafanyabiashara, lakini pia shirikisho la machinga, lakini na wataalamu wetu wa halmashauri ya jiji na lakini pamoja na vyombo vingine. Tumepita, tumeona hali jinsi ilivyo Kariakoo, na kwa pamoja tumeona tusipochukua hatua hizi kikweli kabisa uendeshaji wa soko lile itakuwa halifanyiki kwa ufanisi. Kwa hiyo haya yote yaliyofikiwa ni kuwezesha soko letu lile la kimataifa liweze kufanya shughuli zake kwa ufanisi ulio hali ya juu, kila mmoja aweze kunufaika na uwepo wa soko hili. Wenzetu wa jumuiya ya wafanyabiashara, lakini pia shirikisho la machinga, lakini serikali hali kadhalika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameeleza maazimio yote, na sisi kama halmashauri ni sehemu ya watekelezaji wa mpango huo. Imeelezwa swala la uwekaji wa taa, swala la cameras. Sisi kama halmashauri ambao tuko chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumesema tuko tayari kufinance kuwezesha soko letu hili la Kariakoo liweze kufanya kazi kwa masaa 24 na kuwezesha serikali sasa kwenda kwenye ndoto zake kulifanya soko hili kwa bora kabisa kabisa lenye kuweza kutoa huduma hizo za kimataifa.